Karibu Tuzo Online.
Amekuwa akitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Yawezekana tayari umekushamsikia sehemu fulani, na sisi tumefunga safari mpaka nyumbani kwake, na yote ambayo unatamani kuyafahamu kwa mzee Magoma. Safari hii mguu wangu mguu wako mpaka tufike kwake. Kwa mujibu wa wale ambao wametuelekeza, hapa ndiyo nyumbani kwa mzee Magoma. Safari yetu inaendelea, twende sasa tukakutana naye live na kumsikiliza mwenyewe akifunguka. Mpaka nyumbani kwa mzee Magoma. Mzee, heshima yako.
Ah, marhaba bwana. Kwema bwana.
Wema.
Za nyumbani kwenu?
Njema kabisa.
Ya sawa sawa.
Hapa hali safi.
Hapa hali safi. Tupo, maumivu yapo lakini hali safi.
Maumivu yanatoka wapi?
Maumivu sio kama hivi bwana, watu katika mitandao tu ya kijamii. Basi yale ndio maumivu.
Na wewe umeanza kuyasikia mitandaoni kumbe?
Ah, naletewa na watoto mimi. Baba, matusi makubwa bwana haya yanatukanwa humu nini nini nini. Nikamwambia ndo watu wa mpira walivyo. Watu wa mpira wako hivyo.
Kuna watu wana wasiwasi na jana Yanga wao walitoa tamko na kuna watu wanasema wewe bado kijana. Mimi kabla ya kwenda kiundani kuzungumzia kile ambacho kinaendelea, natamani kufahamu historia yako kidogo. Wewe ni mzaliwa wapi? Mwenyeji wa wapi? Ndani ya Yanga umeanza kuhusika mwaka gani? Maana kuna watu wanasema wewe ni kijana kuliko hata Ally Kamwe.
Tukapo ni kijana, wewe unaonaje? Mzee mimi ni kijana.
Mambo yako fresh.
Yako fresh tu. Mimi ni Mzalamu. Sawa? Mimi kabila langu ni Mzalamu. Nimetokea Dar es Salaam hii. Nimetokea wilaya ya Kinondoni. Sawa? Nimezaliwa Magomeni, nimekulia Magomeni. Sawa? Nimesoma shule yangu ya msingi labda katika kijiji cha Kizalamu, kuna kijiji fulani kinaitwa Chamalale. Nimesoma mpaka darasa la pili. Nimetoka darasa la pili nimekuja Muhimbili. Sawa? Nimetoka Muhimbili nimehamia Magomeni Makuti. Nimemalizia pale elimu yangu ya msingi.
Oh, maisha yako yote yamekuwa ni hapa hapa ndani ya jiji.
Ni hapa hapa ndani ya jiji. Nikitoka natoka, sio kama sitoki. Nasafiri natoka, lakini niko hapa ndani ya jiji.
Ndani ya Yanga umeanza kuhusika nayo mwaka gani?
Kiuhalisia kamili ilikuwa ni mwaka 72. Sawa.
Timamu natambua mimi
Tambua, mimi nilikuwa nachezea ile timu ya watoto wa Yanga. Chola. Wakati huo wakubwa wanafundishwa na Victor Stanislaus, kocha Mromania. Yeye ndio akafundisha. Sisi tulikuwa tunacheza na makocha wale Fideli, sawa bwana, na marehemu nani, walikuwa wawili hivi. Unaona bwana?
hizo.
Enzi hizo. Sawa? Nimewakuta
Miaka mingapi?
nadhani wewe ndio pige hesabu, maana mimi nikichukulia hivi hivi na kwa siwezi 56 labda mpaka 72 miaka mingapi? Mpaka 72 miaka mingapi?
Mpaka 72,
14 hivi 16 ndio niko timu.
16.
Niko mdogo. Tena sio kama nasoma vipi? Nasoma mimi na nacheza mpira huku nasoma. Unajua masomo ya zamani tofauti na sasa hivi. Mtoto miaka 12 kashafika darasa 7. Sawa? Si utakuta mtoto miaka 10 ndio kwa darasa la kwanza. Sawa? Uendi shule mpaka ushike sikio hivi. Ukilishika lile, ukishafika hili, wewe ndio unastahili kuingia darasa la kwanza. Hata kama umri wako umefikia, lakini shika sikio lionekane.
Na baada ya kuwa unacheza Yanga, ulifanikiwa kuwa na kadi ya wanachama ya Yanga?
Mimi nimecheza mpira pale, sikupata bahati ya kuchaguliwa kuingia timu B. Sawa bwana? Nadhani waliotuta ni akina Juma Pondamali, Jafari Abdurahmani, sawa bwana, akina Adolf Richard, sawa Wale ndio walikuwa mbele yetu.
Ndio walikuwa mbele.
Sawa bwana, tumekuta na kama kupiga na kupiga kweli kweli. Sawa bwana? Tukawa na nani Mkweche, wote nilikuwa nao mimi katika watu wanajua mimi nimefumuka tu. Sijui nini.
Ndio maana mimi nimetaka tuanzie mbali wajue kweli upo ni Yanga.
Ushaelewa bwana? Nimecheza pale, hawa wenzangu wote wakapandishwa, wakapata bahati ya kupandishwa, wakaenda B. Mimi sikupata bahati ya kupanda B. Ikabidi nitoke. Sawa eh? Nichezee ligi za wilaya sasa. Sawa eh? Nimechezea West Star kipindi hicho. Nikachezea Mzigo United kama captain. Umeelewa eh? Mzigo United ikaja ikagawanyika, ikapatikana timu nyingine Kiboko Mshele, mimi sikuwahi kuichezea kwa sababu wale kidogo walikuwa mambo yao walikuwa wanajua wenyewe. Sawa bwana eh? Nimechezea timu moja Kinondoni, Berlin ya Kinondoni. Sawa kipindi hicho. Nikaja nikachezea kuna timu moja hapa Kandanda, ilikuwa hapa Kinondoni Moscow, wakati huo kulikuwa na minazi tu. Hata pale ule pale CCM pale unapoona Mkwajuni pale kulikuwa hamna CCM. Pale ulikuwa ndio uwanja wetu wa mpira pale Kandanda. Shida bwana, hata msikiti ule hujajengwa.
Kwa sio upe Yanga hata kuubonda mpira unaujua.
Nimeubonda, sikupata bahati. Unajua kila kitu kinakuwa na bahati. Shida bwana. Mwaka 83 nimedoea kadi ya Yanga kuwa mwanachama
Yako rasmi ni mwanachama.
kupitia tawi la Uwalani. Shida ambayo kadi hiyo inaingia kwenye katiba ya 68 ya Yanga. Kuanzia pale mimi nikawa mwanachama wa Yanga.
Mwanachama hai, sio mwanachama
Chama sio mwanachama wa kubabaisha, mwanachama wa Yanga hai
83.
83. Shida bwana. Kwa hiyo kadi zinabadilika hapo hapo, mimi ni mwanachama
Mpaka sasa hivi ni mwanachama wa Yanga.
mpaka sasa hivi, kwa sababu ninachotetea hapa ni katiba ya Yanga. Kesi nimepeleka kwa sababu ya katiba ya Yanga. Sawa eh? Katiba ya Yanga ile iliyopita, mimi nimeitetea kwa katiba ya Yanga kwa sababu naelewa fika kwamba hawa walioingia madarakani wana vitu wameviandaa sivyo kwa wanachama wa Yanga.
Unamzungumzia Engineer Hersi.
Yes, right. Kwanza uingiaji wake wa mapinduzi baridi waliokuwa wameyafanya kwa Msolla. Tayari mshtuko nikaanza kupata pale. Pili, hii katiba jinsi baridi baridi.
Kuna mapinduzi yalifanyika kimya kimya
Kwa sababu Msolla nani utaratibu wa viongozi, kiongozi anatakiwa aongoze klabu miaka 4. Msolla kaongoza miaka 2. Sawa? Ikaandaliwa hii katiba ambayo aliingia nayo engineer,
ambayo wewe huitambui.
ambayo mimi sitambui kwa sababu ile katiba hatukuipitisha sisi katika mkutano wa Yemen. Sisi tumeletewa yale kama mapendekezo. Nayo ipo ndani kwa sababu nyinyi ndio mmechelewa, hata nikitoa sijui ndani itakuwa ni vizuri, sijui kama utaiona nafaa. Itafaa tu eh. Basi acha tujaribu kuleta watoto. Hebu nitie watoto niletee kile kitabu cha katiba kile. Wagongee hapo. Umeshaelewa bwana? Ile katiba sisi hatukuipitisha. Wao wametaka mapendekezo ya Yanga kuendesha kisasa. Sawa? Kisasa kiusasa zaidi. Wametaka kufanya marekebisho ndani ya katiba. Mkutano wa wanachama chini ya mheshimiwa umelizia. Wanachama wote tumelizia. Nendeni mkafanye marekebisho. Sawa eh? Ya katiba. Ni Toma.
Mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga na mapendekezo ya marekebisho ya katiba.
Na unajua leo? Hii ndio kitu hiki ambacho kinachowaumiza wao. Na sio kama kinachowaumiza, ni kitu ambacho cha kukaa cha kurekebisha, ni dakika 2 tu. Kwa mtu mwelewa, dakika 2 tu kinarekebishika.
Sasa ili kama mahakamani wakati ni kitu ambacho kinarekebishika au kufuata uongozi wa Yanga.
Nilikaa mimi na engineer. Sawa eh? Nikaa na engineer. Tukaenda tukazungumza. Lakini kipindi kile Yanga ilikuwa inashiriki mashindano ya kimataifa. Sawa eh? Watacheza na Sudan. Klabu bingwa ya El Merreikh ya Sudan. Ni El Merreikh au El Hilal? Sio ile El Hilal.
Haya, kipindi kile
Wakati ule kocha unani huyu Mkongomani yule. Sawa?
Nimekuelewa mzee wangu na nataka busara za wazee zitumike. Engineer. Sawa bwana? Lakini sasa hivi tuko katika mashindano. Acha twende Sudan. Nikirudi kutoka Sudan, sio wewe peke yako, nataka na wazee wenzako mje kwa pamoja. Tuzungumze, tupate mawazo. Yanga yetu wote. Azungumza neno zuri kabisa la busara. Sawa? Sikuwa na maneno. Okay, tuache kwanza tucheze mpira. Mchezo wa mpira na Sudan tumetolewa. Tunarudi tunacheza na Simba, tuka draw. Sinaelewa bwana? Nikakaa baada ya mechi ya Simba nikakaa kama wiki mzima bila kuwasiliana. Nikaanza mimi sasa kuwasiliana na engineer. Wakati huo kuna swali linanukia kwamba uchaguzi utafanyika, watu wanazungumza kwamba Magoma kaenda kuzuia uchaguzi mahakamani. Sawa? Waandishi wa habari wakawa wananitafuta kama hivi mlivyokuwa. Bana, haiwezekani bana, iwe njoo bwana, njoo bwana. Gari wanaleta. Nikamwambia Engineer Hersi, nikamwambia bwana kuna waandishi wa habari wananitafuta, twende tukaongee. Sawa bwana, nisingependa tuongee kwanza mpaka tulimalize hili. Akazunguka zungumza maneno ya ajabu kinyume na vile nilivyokuwa nategemea mimi.
Tofauti na kukubaliana mwanzo.
Tofauti nilivyokubaliana, maneno aliyozungumza ni ajabu. Mimi mwenyewe nikasema mpaka bwana ananiambia hivyo. Wewe tapeli tu. Anazungumza. Kumlalamikia sana, labda siku ilikuwa mbovu siku hiyo, nimemsamehe. Sawa bwana? Na siwezi kuzungumza maneno mengi sana, wala hao machawa nao wanamzunguka. Sawa bwana? Nimemsamehe. Na unaweza ukaa haramu wakati kumbe hicho kitu hakipo. Nahisi hivyo. Alivyoniambia maneno yale, ikabidi mimi lazima nitoke sasa. Sawa eh? Niende mahakamani nikazuie hiki kitu ili kuwatetea wanachama wote. Niko mimi na wanachama zangu. Yeye anataka anauliza kwamba mgongoni kuna nani? Niko mimi na wanachama wenzangu wa zamani na wale wanachama ambao hawaruhusiwi kuingia kwenye mkutano basi nao.
Nyinyi mlioenda mahakamani, japo majina yanaonekana wawili, nanyi mwakilishi.
Sisi ndo wawakilishi. Sisi wawakilishi wa wanachama. Unaona? Kuhusiana na pesa anazosema Manara, pesa wamepata wapi? Si wametoa kwa mtu? Sisi hatuna mtu. Huu ni utashi wetu sisi wenyewe. Hela zile ni za michango za wanachama za kumlipa mwanasheria. Mwanasheria anataka,
Ally Kamwe anasema mna watu wawili watatu ambao wanawapa nyinyi kiburi.
nasemaje? Hawa watu tuliokuwa nao sisi, watu waliokuwa nao wao ndio na sisi tunao hao. Ally Kamwe. Sawa? Ally Kamwe.
Mashabiki wa Yanga. Wao wapo na mashabiki wa Yanga.
Wale wanadili na mashabiki wa Yanga. Na ndio wao walioweka huu mgogoro. We mwanangu, hii oda ya mahakama imetoka toka mwaka jana mwezi 4. Hebu waulize wale viongozi wa Yanga, kuna siku mimi nilikwenda wale kwa sevu? Kwani mimi sina akili? Nimeelewa moja kwa moja ili swala kwa wakati huu unapokwenda unaweza ukazua ukaleta tafulani, ukaleta mgogoro ndani ya Yanga Afrika. Sawa? Halafu mimi naisimamia haki mara nyingi huwa ya Yanga huwa naonekana mimi ndio mtata mwenye naupenda migogoro ndani ya Yanga.
Na watu wanajiuliza sana hapo kutokana na hiyo hukumu. Imetoka toka mwaka jana mwezi wa 8. Nyinyi ndo mlioenda mahakamani. Mlitegemea mpate hukumu. Kwa nini hukumu imetoka afu
Ndio maana Yanga inacheza mpira, ile klabu yetu sisi.
mnapoenda mahakamani si mliona kuwa Yanga inacheza mpira?
Ndio maana yake tunadai haki. Sisi tunajua kwamba hawa sisi tutawapata sehemu gani? Sisi tunadai. Unapokwenda mahakamani unakwenda kudai haki. Hata wewe usikiogope kile chombo kile cha serikali cha kudai haki yako ya msingi. Kama kweli swala lako liko sawa sawa, watakupa hukumu. Kile chombo cha kila mtu. Mwanangu, umeelewa? Mimi nimekwenda kule kwa sababu ya haki. Nimeililia kwa haki kwa chini, sikuipata. Nikaenda mahakamani. Sawa? Nimepata ile haki. Ninayo toka mwezi wa 8. Sijaitumia. Nataka kutumia busara.
Bado umeenda mahakamani lakini bado unatamani busara itu.
Busara itumike. Sawa? Yanga iko pazuri, Yanga na wachezaji wazuri, Yanga sasa tunashika katika mashindano makubwa makubwa, Yanga inafanya vizuri. Sawa? Najua kabisa kwamba hili nikilifanya kwa hivi inaweza kazua taharuki. Sawa? Wao mwezi wa 5, mwezi wa 4, si ndio bwana? Wamekwenda mahakama Kisutu. Sawa? Baada ya uvumi kwamba Magoma si kwenda mahakamani, Magoma kaenda mahakamani, wakaenda mahakama Kisutu. Wamedili sana na karani wa nani wa mahakama ambao sisi wenyewe wao wanaona kama sisi hatujui, sisi tunajua. Mafaili yakaanza kupotea pale mahakamani.
Faili yamepotea
Yapotea pale mahakamani. Unaelewa?
baada ya wao kuanza kwenda mahakamani.
Karani huyo ni Ayubu. Huyu karani ni Ayubu pale mahakama Kisutu. Karani anaitwa Ayubu. Sawa? Yakaanza kupotea mafaili yetu. Mheshimiwa anasoma kesi kupitia katika laptop.
Kwa mafaili kama hivi yote yamepotea.
Yapotea. Hajui wapi alipoweka. Sasa wewe ndo mtunza mafaili unasemaje hujui? Sawa? Kuja kuwa nayo hawa si hatushangai. Lakini ilikuwa toka mwezi wa 4. Sasa kama mwezi
Kwa
kama mwezi wa 4 wao wamepata ile mafaili. Kwa nini wasiwaite waandishi wa habari kipindi kile kile wakakaa nao wakalizungumzia hili? Kwa nini iwe jana?
mujibu wa taarifa yao wanasema mlienda kukazia hukumu mwezi wa 5 na wao taarifa wameipata mwezi wa 6
Wamepata kutoka wapi? Wao ndio wameshtakiwa.
kutoka mahakamani.
Nani aliwapa?
Na mahakama.
Nani aliwapa? Wale sio washtakiwa. Nani huyo anasema huyo alioiba mafaili hayo. Ndio mchezo ulipochezwa pale. No. Kwa sababu wale sio hatukuwashtaki wale.
Nyinyi hamjaushtaki uongozi wa Yanga na hamna shida nao.
Si hatujashtaki uongozi wa Yanga na hatuna shida nao.
Lakini
Kabali itakayopatikana pale mahakamani ndio ambayo ile itakayomtoa jeuri injinia kuto kukubali kukaa na sisi mezani. Sawa? Kwa sababu kukaa naye hivi tulikuwa hatuwezi, hataki. Lakini ukipiga kabali yule tutarudi mezani tuzungumze. Bana, sisi tunataka hiki kitu kibadilishwe. Huu ndio usalama wa Yanga. Lazima wanachama wote tupige kura. Huu ndio usalama wa Yanga. Sawa? Lazima mwenyekiti wa klabu awepo. Huwezi wewe kuingia kule GSM ukaingia na huku Yanga. Haiwezekani. Maslahi gani utatetea wewe huku Yanga na GSM? Utatetea maslahi ya nani?